Ni mojawapo ya wilaya maskini kuliko nyingine zote katika nchi hii. Inawezekanaje? Inawezekanaje? Inawezekanaje wilaya ambayo inatoa fedha kwa wingi kuliko wilaya nyingine yoyote nchi hii ni mojawapo ya wilaya maskini za nchi hii? Hii pesa yote hii ambayo inachumwa Geita inakwenda wapi? Ndio masuala tunayotaka tuyatafakari leo. Hilo la dhahabu la kwanza. La pili ni la dhahabu vile vile. La dhahabu ya aina nyingine. Dhahabu ya aina nyingine. Sio inayochimbwa chini kule chini kabisa. Ni dhahabu inayochimbwa juu juu hapa kwenye udongo. Wazungu zamani walikuwa wanaita dhahabu nyeupe. Mnaifahamu? Mnaifahamu? Hamfahamu white gold? Baba? Nini? Wewe umepatia. Pamba. Pamba. Leo ukienda Usukumani kote, na nasema hivi kwa sababu mimi nimetembea Usukumani kote. Ukienda Usukumani kote, pamba ni kilio. Pamba ni kilio. Mwaka jana ilikuwa shilingi 2000 kwa kilo, mwaka huu ni 1060, au sio? Au nakosea? Natafuta mzee hapa, mzee sijaona bado. Natafuta mzee aliyekuwepo wakati wa Victoria Nyanza Federation. Mnafahamu hiyo habari? Hiyo habari inaitwa Victoria Nyanza Federation. Baba, wewe unafahamu habari ya Victoria Nyanza Federation ya kina Paulo Bomani? Una habari ya hiyo pamba, hiyo dhahabu nyeupe ya kina Paulo Bomani? Uwe unawafundisha vijana hawajui, na wazee kama wewe msipowaambia hawatajua. Pamba, pamba, pamba ndiyo iliyotajirisha Wasukuma miaka ya 50, miaka ya 40, miaka ya 50, miaka ya 60. Pamba ndiyo iliyotengeneza kitu maarufu katika historia ya nchi hii. Haifundishwi, hamtaikuta mashuleni, kwa sababu wanaotengeneza historia wanataka watoto wetu wawe wajinga, wasifahamu historia yao. Wasukuma, wakulima wa pamba wa Usukumani walianzisha chama cha ushirika Victoria Nyanza Federation Cooperative Union ya kina Paulo Bomani. Historia ya nchi hii inasema Nyerere ndiye aliyetupigania uhuru, au sio? Alipigania, yes. Alikuwa peke yake? Alikuwa na hela gani iliyompeleka Umoja wa Mataifa Marekani? You know. Hiyo hela iliyompeleka Nyerere Umoja wa Mataifa kwenda kudai uhuru kwa niaba yetu sisi ililipwa na Victoria Nyanza Federation ya kina Paulo Bomani.
Katika nchi hii kulikuwa na vyama vikuu vya ushirika vitatu. Cha kwanza cha Uchagani, Kilimanjaro Natives Cooperative Union. Cha pili cha kwa Wahaya, Buhaya Cooperative Union, Buko. Cha tatu Victoria Nyanza Federation. Nilipopita hapa Kasamwa mara ya kwanza kabisa mwezi wa 3 mwaka 99, hakukuwa na jineri mahali fulani hapa. Sasa hivi naona mabati tu. Sasa hivi naona mago wameweka kituo cha polisi. Badala ya kuhifadhia pamba wanahifadhia binadamu, au sio? Badala ya kuhifadhia dhahabu nyeupe iliyotajirisha Usukumani, iliyotusaidia kupata uhuru, wanaweka binadamu, wanafungia, wanawafungieni nyie. Hasa hiyo pamba ya Usukumani ilikuwa dhahabu nyeupe, ilikuwa ni zao la pili kwa kuingiza fedha kwa wakulima na kwa kuingiza fedha kwa nchi baada ya kahawa. Na ushirika uliozaliwa na ulioanzishwa na wakulima wa pamba wa eneo hili walijenga majineri kila mahali, walijenga viwanda vya pamba kila mahali. Ndio maana Mwanza ulikuwa mji mkuu wa pamba na viwanda vya nguo katika nchi hii. Haikuwa bahati mbaya, ilikuwa kwa sababu ya white gold, ya dhahabu nyeupe. Mnanifahamu? Wasukuma walitajirikia hiyo pamba na wakapata nguvu kubwa sana katika siasa za nchi hii. Kama isingekuwa pamba, Paulo Bomani angeonekana wapi? Paulo Bomani nani angemuona? Na wengine wengi tu. Pamba. Kwa hiyo unaposikia kilio cha pamba leo Usukumani, kila mahali Usukumani, wakulima wanasema bei ya pamba imeanguka, na imeanguka kweli. Wakulima wa pamba wamekuwa maskini, ni maskini kweli. Unatakiwa ujiulize, tumekosea wapi? Pameharibikia wapi? Nani anafahamu jengo la Nyanza pale Mwanza mjini? Hamwendi hata Mwanza mjini? Lile linalotazamana na jengo la CCM mkoa. Limeandikwa kule juu NCU. Wameondoa mwaka siku hizi, lilikuwa limeandikwa NCU 1959. Au nakosea baba? NCU, Nyanza Cooperative Union, mwaka 1959 ndipo mwaka lilipojengwa, au nakosea? Ndio lilikuwa jengo kubwa kuliko yote mji mzima wa Mwanza. Lilijengwa na pamba ya wakulima, ya Wasukuma. Hakukuwa na wasomi wengi, hakukuwa na maprofesa, hakukuwa na madokta, hakukuwa na watu wenye degree. Kulikuwa na Wasukuma waliokuwa waaminifu kwa watu wao, ambao hawakuwa wezi, hawakuibia watu wao, walikuwa waaminifu, hawakuwa wadokozi. Wakajenga viwanda vya pamba, wakajenga majineri Ngudu, Kasamwa, wapi kwingine, Usukuma, kule Lamadi ya Kasamwa nimesema, kila mahali, kila mahali. Wakawaondoa Wahindi waliokuwa wanapunja watu kwenye bei, wakawaondoa Wahindi kila mahali, watu wakapata pesa. Leo pamba ni kilio Usukumani. Wanaoinunua ni kina nani? Wanaonunua pamba leo, sifa yao ya kwanza ni wana CCM, baadhi yao ni wabunge, na wanaopanga bei ni wao. Mnanipata? Wanaopanga bei ni wao, na wanatengeneza genge hivi, cartel. Wanakubaliana kwamba mwaka huu hatulipi zaidi ya 1060 kila mahali. Kwa mwananchi huna mahali pa kwenda, huna pa kwenda na huna wa kukutetea, huna tena chama cha ushirika cha kukupigania. Vyama vya ushirika vilivyopo ni wizi mtupu. Wakichukua pamba yako hawakulipi pale pale, unasubiri, unakopwa pamba. Au nakosea? Au nakosea? Ndio maana ni kilio kila mahali. Sasa fikiria hii wilaya ya Geita hii na utajiri wake huo na historia yake hiyo. Dhahabu ya Geita imechimbwa tangu miaka ya 30, au nakosea baba? Pale mgodini, ule mgodi ulijengwa na Waingereza mwaka 1934, wakaondoka mwaka 66, au nakosea? Dhahabu imechimbwa eneo hili miaka mingi sana, na mmelima pamba miaka mingi sana. Leo Geita ni mojawapo ya wilaya maskini za nchi hii. Kitu gani kimetokea? Kitu gani kinasababisha umaskini huu? Ndio habari nataka tujadiliane. Mnalima mpunga. Usukumani siku hizi ndio inalima mpunga mwingi kuliko sehemu nyingine ya Tanzania. Nakosea? Geita, Mwanza, Shinyanga, Simiyu, Tabora, Katavi ndio inaongoza kwa mchele nchi hii. Kwa sio pamba peke yake, sio dhahabu peke yake, nyie ndio mnaoilisha Tanzania wali. Au nakosea? Lakini unahangaika na huo mpunga, huo mpunga unakuwa wa kwako ukiwa shambani tu. Ukishatoka shambani sio wa kwako. Kwenye kulima majaruba wewe, kutafuta mbegu wewe, kusia wewe, kupandikiza wewe, kupalilia wewe. Ndege wakija usipoenda kuhamia imekula kwako, utaenda kuhamia wewe. Unavuna wewe na kukausha, au sio? Na unaweka kwenye vile viroba, ile mifuko wewe. Ukiutoa barabarani upeleke kwenye mashine ya kukoboa, sio wa kwako. Unakutana na nini barabarani? Unakutana na geti. Nchi hii, sifa ya Tanzania ambayo ni ya kipekee, huikuti Kenya wala kwingine kokote, ni mageti ya ushuru wa mazao. Hukuti Zambia, hukuti Kenya, hukuti Uganda, hukuti mahali pengine popote, unakutana mageti Tanzania. Na lengo la mageti ni kumnyonya mkulima. Kwa ukitoa mpunga wako shambani unaupeleka kwenye mashine ya kukoboa, unakutana na geti. Gunia shilingi ngapi baba? Nazifahamu ni ngapi?
2,000, au sio? Hapa ni shilingi ngapi? 1,700 eh? Sawa. Wanakunyonyoa 1,700 kwa gunia. Wewe hujapokea hata moja, sio? Yaani ndio kwanza umetoka shambani. 1,700 kwa gunia. Unafika kwenye mashine ya kukoboa, unakoboa bure. Unanyonyolewa na mashineni. Mnacheka au naongezea yasiyotokea? Sasa umeshakoboa, hauitwi mpunga tena, unaitwa mchele. Unaelekea wapi? Sokoni. Utafika sokoni bila kukutana na geti, unanyonyolewa. Mchele wa mtu mmoja huo unalipia mara ya tatu, au sio? Umefika sokoni, umeuza. Anayeununua atauza hivi hivi, ananyonyolewa. Akipakia kwenye lori asafirishe kuelekea Mwanza, atapita mageti yote haya bure, ananyonyolewa. Au nakosea? Mama ntilie, mama lishe anaenda kununua mchele ili apike chakula, wapita njia kama mimi tununue tule, au sio? Na yeye apate mahitaji yake. Mama lishe atauza wali wake bure, ananyonyolewa. Huo ni mchele wa mtu huyu. Unanyonyolewa ukiwa mpunga, unanyonyolewa wakati unaubadilisha kuwa mchele, unanyonyolewa ukishakuwa mchele, unanyonyolewa ukiwa wali. Unaulipia mara ngapi? Mara nne. Na hawa unaowalipa hawajakusaidia kwa chochote wakati unahangaika. Nyie mna hela sana, au sio? Mna hela sana. Hamjachoka? Hamjachoka Kasamwa? Kuna mmoja anasema bado. Sawa. Sawa. Mnanielewa? Mnafuga ng'ombe, au sio? Si kuna mnada Sima hapo? Nilifanya mkutano juzi. Na hapa upo. Kuna mnada wa ng'ombe. Kwa hiyo mnafuga ng'ombe, au sio baba? Mnafuga ng'ombe. Mimi sikuwahi kujua kumbe na ng'ombe huwa wanavaa hereni. Kumbe na ng'ombe wanavaa hereni. Kichwa cha ng'ombe sikio moja hereni. Na hereni unamvalisha ng'ombe bure. Kama anavyovaa mkeo au mama yako au dada yako inanunuliwa, na hereni ya ng'ombe nayo inanunuliwa. Wanakunyonyoa kwenye kumvisha ng'ombe hereni. Shilingi ngapi hapa? 2,000. 2,000 kwa sikio. 2,000 ili uvalishe ng'ombe hereni. Unataka kwenda kumuuza ununue ukalipe ada ya watoto wa shule, au sio? Unahitaji kakipande fulani kanapatikana kwa mtendaji wa kijiji, kana muhuri. Hako kakipande utakapata bure. Unanyonyolewa kwa mtendaji. Umenyonyolewa kwenye hereni, unanyonyolewa kwa mtendaji. Unaelekea mnadani. Nilipokuwa Sima pale, wakaniambia kuna kitu kinaitwa makanyagio. Nikauliza, ya makanyagio ni miguu? Sasa sio hivyo mheshimiwa. Yaani ng'ombe akikanyaga mnada tu unanyonyolewa. Unafanya nini? Unanyonyolewa. Inaitwa makanyagio. Unaenda kumuuza, sio? Unapomuuza wamekuimba bei yoyote ile, watakupa hiyo hela walioisema.
Wanakunyonyoa. Mara ya ngapi? Ya nne. Ng'ombe mmoja amemnunua mtu anataka mchinje auze nyama, ananyonyolewa na mchinjaji, ananyonyolewa na mchunaji. Alafu akishatengeneza nyama sasa anaanza kuuza, anakuja bwana mnyonyoaji mwingine. Huuzi nyama bure, unanyonyolewa. Mara ngapi hizo? Mara tano. Amenunua mchoma mshikaki au mchoma nyama au muuza supu au muuza wali, atachoma nyama bure na yeye ananyonyolewa. Kwa hiyo inanyonyolewa ikiwa nyama. Mara ngapi hiyo? Ya tano au ya sita. Ikipikwa ndio hiyo mara ya sita. Yamebaki makongoro yale mamiguu. Utayapika bure, unanyonyolewa. Mara ngapi hiyo? Imebaki ngozi. Utauza ngozi bure nchi hii? Na kwenye ngozi unanyonyolewa. Ng'ombe huyu na wanaonyonyoa hawa hawakusaidii kwa chochote unapohangaika kumfuga huyu ng'ombe kwa chochote. Akiumwa mzigo wako. Akija bwana mganga, bwana mifugo kumpima au kumpiga sindano, unanyonyolewa tena. Kuna mfugaji tajiri nchi hii? Wote kilio, wote kilio. Mnanifahamu? Kwa hiyo ukiwa mkulima wa mpunga, shida, kilio. Ukiwa mkulima wa pamba, kilio. Ukiwa mfugaji, kilio. Dhahabu ya Geita, kilio. Kila kitu nchi hii kwa wananchi ni kilio. Ukiwa na watoto wa shule, kilio. Mchango wa madawati, mchango wa choo, mchango wa nyumba ya mwalimu, mchango wa madarasa, mchango wa mchango lishe shuleni. Nyie watu hamchoki? Nyie watu aina gani msiochoka hayo? Mna hela sana nyie. Kwa mtoto akiwa shule ni kunyonyolewa mbele kwa mbele, kama ule wimbo wa CCM. CCM mbele kwa mbele, kunyonyolewa mbele kwa mbele. Ukiwa mgonjwa kilio. Ukienda hospitali umelipa, una ile kitu ile ya bima ile wanahitaji NHIF, hiyo hiyo umenyonyolewa ili kuipata, au sio? Unaenda hospitali wanakuambiaje? Wanakuambia hii ya kumuona daktari tu, dawa kanyonyolewe. Unawaambia lakini mbona mlisema tukiwa na bima tutatibiwa bure? Hiyo ya kumuona daktari tu. Mama mjamzito anaenda kujifungua ni kunyonyolewa mbele kwa mbele. Leta kila kitu. Zamani ilikuwa hivyo, nyewe watu wakasamwa. Haya mambo yametokea wapi kwenye nchi tajiri kama hii? Yametokea wapi? Hakuna nafuu kwa mwananchi mahali popote, na hakuna mtu wa kukutetea hata mmoja. Ukienda polisi, zinafungiwa kwenye hayo mabati, umesingiziwa tu. Kuna kusingiziana sana, au sio?
Umesingiziwa tu, utatoka bure, unanyonyolewa na mapolisi. Uongo. Umepelekwa mahakamani. Sikuna mahakama Kasamwa hapa, mahakama ya mwanzo, umepewa kesi ya uongo. Ukipewa kesi ya hata ya uongo namna gani, unaambiwa sasa bwana, tunajua mheshimiwa hakimu na wazee wa baraza, unanyonyolewa. Jipange, jipange. Sasa hii ndio nchi tunayoishi na hatuna mtu yeyote wa kutusemea. Ukienda kwa mwenyekiti wa kijiji, genge lile lile, diwani genge lile lile, mbunge genge lile lile. Huna nafuu mahali popote. Ndiyo Tanzania tunayoishi, na ndiyo Kasamwa, na ndiyo Geita, na ndiyo Tanzania. Uonevu kila mahali. Sasa nataka nizungumzie ya bandari, halafu nitakuja kuzungumza tunaondokaje na huu unyonyoaji wa mbele kwa mbele huu. Nani amesikia kwamba bandari zetu zimeuzwa au zimekodishwa au wamepewa bure? Nani amesikia? Naomba unyoshe mkono. Kama umesikia, naomba unyoshe mkono. Wangapi hawajasikia kabisa habari hii ya bandari? Naomba mnyoshe mkono. Kama hujasikia kabisa, ni wachache. Nimeona mkono kaka. Sasa hizi bandari hazijauzwa. Zikiuzwa, mkataba utaonyesha bei ya manunuzi, utaonyesha bei. Sawa sawa. Mkataba wa bandari aliosaini rais wetu na waziri wake wa ujenzi na uchukuzi hauonyeshi bei ya manunuzi, kwa hazijauzwa. Zingeuzwa kungekuwa na bei. Je, zimekodishwa? Si kuna watu wanakodisha nyumba hapa? Kuna watu wanapanga nyumba na wenye nyumba wanapangisha wapangaji. Ukipangisha au ukipanga, ule mkataba hausemi utalipa kiasi gani kwa mwezi au kwa mwaka au kwa miezi 6 perhaps. Kwa mkataba wa kukodisha unakuwa na bei ya kodi kwa mwezi, wengine miezi 6, wengine kwa mwaka. Kwa kama zingekuwa zimekodishwa tungejua, kwa sababu mkataba ungeonyesha hiyo bei ya kupangisha, hiyo kodi ya pango. Mkataba aliosaini rais wetu na waziri wake wa ujenzi na uchukuzi hauonyeshi bei ya kupangisha, hauonyeshi kodi ambayo serikali itaipata kwa kuzipangisha hizi bandari. Kwa hazijapangishwa, hazijakodishwa, hazijakodishwa, hazijauzwa na hazijakodishwa. Zingeuzwa kungekuwa na bei ya manunuzi, zingekodishwa kungekuwa na kodi ya mwezi au ya mwaka au ya nini, ya muda fulani. Sasa kama hazijakodishwa na wala hazijauzwa, zimefanywaje? Mkataba huu unasema hivi, Bandari zote za Tanzania, za baharini na za maziwani, zote zitachukuliwa, zitasimamiwa na kuendeshwa na hiyo kampuni ya Dubai inaitwa Dubai Port World, inayomilikiwa na serikali ya Dubai kwa muda wote mpaka itakapotokea hizo shughuli za usimamiaji au uendeshaji zitakapokuwa zimekwisha, ndio wataturudishia, mpaka shughuli wanazozifanya za uendeshaji na usimamiaji zitakapokwisha. Sasa nyie watu wa Kasamwa, hizi bandari hizi za Mwanza hizi hapa kwenu zilijengwa na Wajerumani. Dar es Salaam, Tanga, Kigoma, zote zilijengwa na Wajerumani. Wakakaa nazo, wakaziendesha kwa miaka 30. Wajerumani walikaa hapa miaka 30. Wakafukuzwa, wakaja Waingereza. Wakaziendeleza, wakazisimamia, wakaziendesha kwa miaka 41. Waingereza walikaa Tanganyika miaka 41. Wakaondolewa na Nyerere na kina Bomani. Nyerere akaziendesha kwa miaka 24 ya urais wake. Akamwachia Mwinyi miaka 10. Mwinyi akamwachia Mkapa miaka 10. Kikwete miaka 10. Magufuli miaka 6. Samia ameingia, amemaliza mwaka mmoja tu, akasema sisi hatuwezi kuendesha hizi bandari, tuwape hawa Waarabu. Na tuwape mpaka hapo shughuli za kuzisimamia zitakapoisha. Kumbuka zimeanza kusimamiwa tangu Wajerumani wakiwa hapa. Wanaposema mpaka shughuli hizi zitakapoisha, kuna mwisho hapo? Kuna mwisho hapo watu wa Kasamwa? Mimi nafikiri kuna mwisho. Kwani ziwa Victoria likikauka kutakuwa na bandari? Kwa hiyo tusubiri mpaka ziwa Victoria likauke ndio turudishiwe bandari zetu. Tusubiri mpaka bahari ya Hindi ikauke ndio turudishiwe bandari zetu. Mkataba aliosaini rais na waziri wa uchukuzi kukabidhi bandari za nchi hii kwa hawa Waarabu hauna ukomo. Alichofanya rais ni kuzibinafsisha bandari zetu kwa Waarabu. Amewapa, hajawakodishia, tungejua mkataba ungesema. Hajauza, mkataba ungesema. Amegawa bure. Sasa sio bure, mkataba hauonyeshi amepewa chochote, lakini wewe na mimi tunajua si bure. Tanzania hii rais agawe bandari zetu zote bure hivi hivi tu, inawezekana? Inawezekana. Bandari tumeziendesha tangu ukoloni, miaka 62 ya uhuru. Leo rais wetu anasema tuwape Waarabu, tumeshindwa kuziendesha. Nyie watu wa Kasamwa, inaingia akilini kwenu? Inaingia akilini wazee? Inaingia akilini? Niambieni ili nifanye shughuli zingine. Haingii akilini kwangu, na sidhani kama inaingia akilini kwa mtu yeyote mwenye akili timamu. Kama huna akili timamu utaona sawa, au kama na wewe umepitiwa na hawa Waarabu. Ukipitiwa, ukinyeshewa mvua utaisifia. Hawa wanaosema huu mkataba uko sawa, aidha hawana akili kabisa au wamenyeshewa mvua ya hongo. Aidha hawana akili au wamepitishiwa rushwa.
Mimi na mnafahamu, mimi sikuwahi kupatana na Magufuli hata kidogo. Sikuwahi kupatana na Magufuli hata kidogo. Na mimi naamini Rais Magufuli katika urais wake wa miaka 6 ameleta majanga makubwa sana. Na nitawaambieni, manake tunahitaji kuelimishana, tunahitaji kuambizana ukweli. Sikupatana naye kabisa kwa sababu ya majanga aliyoyaleta. Na kwa sababu hatukupatana akajaribu sana kunifunga. Iliposhindikana akanitumia watu wa kuniua. Sawa sawa. Kwa sikuwa nampenda hata kidogo. Lakini kwenye hili la bandari, Magufuli alipoingia madarakani alikuta Kikwete ameingia mkataba na Wachina kujenga bandari ya Bagamoyo, bandari moja. Na Wachina walikuwa waijenge kwa gharama yao, kwa vifaa vyao, kwa ufundi wao. Wakasema tutafanya kila kitu, ila tunataka tuiendeshe hii bandari kwa miaka 99. Kwa miaka 99. Kikwete hakusaini huo mkataba, alikuwa wameshakubaliana ukawa haujasainiwa. Akawa ameondoka. Magufuli akaukuta mezani kwake. Alisema hivi Magufuli, ni kichaa peke yake anayeweza kukubaliana na maneno haya. Huyu ambaye mimi hatukuwahi kupatana naye hata kidogo, huyu aliyenitumia watu akanipiga risasi 16 ili nife, na iliposhindikana kufa akahakikisha sipati hata senti moja ya matibabu nikiwa mbunge. Huyu kwenye bandari alisema hadharani, ni mtu mwenye kichaa peke yake anayeweza kukubali mkataba wa kuwaruhusu Wachina wajenge bandari moja ya Bagamoyo na kuiendesha kwa miaka 99. Huyu mama ukienda Geita mjini hupiti hatua 20 picha yake, mara iseme mpole, mara mwaminifu, mara amekaa hivi. Ni hamzioni? Hamzioni? Msikivu, msikivu. Bandari zote amewagawia Waarabu zote. Makamu wa rais wa Magufuli aliyesema ni kichaa peke yake anayeweza kuruhusu Wachina waendeshe bandari moja kwa miaka 99. Yeye kagawa zote. Kasema, hebu niambieni huyu rais wenu nyie mnamuonaje? Nyie mnamuonaje? Ninasema mabaya? Namsingizia? Sasa ni mabaya zaidi. Ni mabaya zaidi. Sio bandari peke yake. Nani anafahamu Isaka hapo? Isaka pale mbele ya Shinyanga kabla hujafika Tinde. Si mnafahamu Isaka? Isaka ni bandari kavu. Mizigo yote inayokwenda Burundi na Rwanda ambayo haipakiwi kwenye malori na Uganda, inayopakiwa ya Uganda inapelekwa ziwani, inaenda kupakuliwa kwenye bandari ya Mwanza Kusini ambayo ni ya Wadubai hao.
Ya Rwanda na Burundi inapakuliwa Isaka, inachukuliwa na malori Isaka, na hiyo bandari kavu ya Isaka ya Waarabu. Mnanielewa? Na nyingine iko Ujiji Kigoma, nyingine iko Holili Himo Moshi, nyingine iko Horohoro Tanga, nyingine iko Kurasini, nyingine iko Kwela. Bandari kavu zote za Waarabu. Sio hizo tu, kuna maeneo yanaitwa maeneo maalum ya kiuchumi. Ukipanda daladala Ubungo, kwa mlioenda Dar es Salaam, ukipanda daladala unaenda Buguruni, mbele mbele mahali panaitwa Ubungo External. Pembeni ya barabara hapa kuna kitu kinaitwa eneo maalum la kiuchumi la Benjamin William Mkapa. Limejaa viwanda vya uzalishaji wa bidhaa kwa ajili ya kuuza nje, la kwao, la Waarabu, kwa mkataba huu. Na lingine linajengwa Bagamoyo. Sio hayo tu, maeneo ya kuweka mizigo ikitoka bandarini au kabla haijaingizwa bandarini, yale magodown makubwa yale sasa hivi yanamilikiwa na watu wa CCM kina Kinana, ya hawa Dubai. Na mkataba unasema na njia za uchukuzi zinazoingia bandarini. Kwa hiyo barabara zile za kuingia bandarini, reli inayoingia bandarini zao, bila pesa yoyote inayoonekana ambayo imeandikwa kwenye mkataba. Niambieni, kuna akili hapo? Bandari zote. Tunaposema bandari zote, tuna maana bandari zote za Tanzania bara, za kwetu. Bandari za Zanzibar kwao hazihusiki. Mnanielewa? Hazihusiki za Zanzibar. Rais anayetoka Zanzibar, waziri wa uchukuzi na ujenzi anayetoka Zanzibar, wamesaini mkataba wa kugawa bandari zetu zote za bara, za kwao Zanzibar hazimo. Halafu wanatuambia hivi na wanataka tuamini kwamba kuwagawia hawa Waarabu bandari za bara kutatuletea sisi wa bara manufaa. Kama kweli kuna manufaa, za kwao je? Kwa nini za kwao hazimo? Nyie mnafikiri kwa nini za kwao hazimo? Niambieni watu wa Kasamwa, niambieni kwa nini za kwao hazimo? Tukisema hivyo wanasema mnaleta ubaguzi, mnabagua Wazanzibari. Nani ni mbaguzi hapa? Huyu aliyegawa za kwetu amebakisha za kwao, au sisi tunaosema kwamba amekosea kugawa za kwetu akaacha za kwao? Nani mbaguzi? Nani mbaguzi hapa? Halafu tunaambiwa hivi, mnaleta udini, mnaleta hamumpendi kwa sababu ni Muislamu, mnakataa huu mkataba kwa sababu waliochukua hizi bandari ni Waarabu, Waislamu, mna chuki za kidini. Ndugu zangu wa Kasamwa, Mkapa alipogawa dhahabu akaleta maafa hapa Geita, wakaenda wakavunja kijiji Mtakuja uliko mgodi, wakaumiza watu Bulyanhulu na Nzega na Tarime na kila mahali.
Nilisimama mimi na walisimama wengine, tukamwambia Mkapa, wewe ni rais wa hovyo, umegawa dhahabu ya nchi hii kwa wazungu. Mkapa akanifungulia kesi. Mimi nimekuwa na makesi mengi sana nchi hii. Kesi ya kwanza ya Mkapa mwaka 2002, miaka 21 iliyopita, siku ya Krismasi, mimi niko mahabusu kwa sababu nimempinga Mkapa kwenye majanga ya dhahabu. Mkapa alikuwa Mkatoliki kama mimi. Mbona hawakusema hii ni chuki ya kidini, wapendi Wakatoliki wenzako? Akaja Kikwete, Muislamu, akauza gesi ya nchi hii kwa wazungu, kauza vitalu vya mafuta kwa wazungu, kaiba. Serikali ya Kikwete walikuwa wezi na wadokozi. Nilishakuwa mbunge, hatukumpinga bungeni, nilimpinga bungeni. Wanaua watu migodini, nilimpinga Kikwete vile vile. Kikwete akanifungulia kesi 3 za jinai kwa kumpinga. Hakuna aliyesema unampinga kwa sababu ni Muislamu. Amekuja Magufuli, Mkatoliki tena, na majanga yake, tukakabiliana naye, akapiga marufuku mikutano tusimseme. Miaka 6 tukufanya mikutano. Akatesa watu, akaua watu, akanikosa kosa. Magufuli alinifungulia kesi ndani ya mwaka mmoja, kati ya 2016 na 2017 napigwa risasi. Nilikamatwa na polisi ambao siku zote nikiwauliza kwa nini mnanikamata, wananiambia bwana, tumeagizwa tu kutoka juu, maagizo kutoka juu. Sijai kuambiwa kosa langu na mapolisi wanaonikamata. Ndani ya mwaka mmoja nimekamatwa mara 8, nimefunguliwa kesi mara 6. Walipoona hawaniwezi mahakamani, mjanja mjanja, wakaniletea watu wakuja kuniua. Na hiyo haikuwezekana, kafa yeye. Lakini pamoja na yote hayo, hakuna ambaye amewahi kuniambia unampinga Magufuli kwa sababu ni Mkatoliki, upendi wa Katoliki wenzako. Tulimpinga Mkapa Mkatoliki, tukampinga Kikwete Muislamu, tukampinga Magufuli Mkatoliki. Leo tunampinga mama amegawa bandari zetu kwa Waarabu bure, amebakisha za kwao, ametukosea. Tunamsema kwa ukweli, kwa usahihi kabisa. Tunaambiwa tunamchukia kwa sababu ni Muislamu. Huu mkataba alienda kushauriana na mashehe kabla hajausaini. Walikubaliana kwenye msikiti gani kwamba huu mkataba uko sawa sawa, ni kasaini mama? Walishauriana lini na Waislamu wa Tanzania akafanye haya? Hii habari ya kusema tunamsema kwa sababu ni Muislamu, maana yake nini? Kama sio uchochezi wa chuki za kidini ni nini? Halafu wanatusema sisi tunaomsema kwa makosa yake, sisi ndio wanasema tunaleta chuki za kidini. Umesaini mkataba wa kuiba bandari zetu, tunakusema sema unasema tunakuchukia kwa sababu unasali msikitini. Eti inaingia akilini hiyo?
Haingii akilini kwangu, sijui nyie watu wa Kasamwa niambieni. Haingii akilini. Tumeuliza na bado tunauliza, na nataka wananchi wa Kasamwa na nyie muulize. Watu wa CCM, mbunge wenu ni wa hapa nani? Muulizeni mbunge wenu, kwenye mkataba huu wameandika tutapata shilingi ngapi? Hilo swali ni gumu kuliuliza. Muulizeni tu. Muulizeni nyie akija hapa. Hawataki, sio? Kwa sababu wanajua ni wakosaji. Wametukosea. Mkataba kwa kuangalia tu jamani. Mkataba usiosema tunakodisha kwa shilingi ngapi, huko ni kukodisha. Mkataba usiosema biashara ya bandari ni ya faida, tutapata mgao kiasi gani wa faida hiyo, huo ni mkataba wa aina gani? Bandari ni moyo wa uchumi wa nchi hii. Fikiria, fikiria. Chochote ulichovaa, chochote ulichovaa, vyote vimepitia bandarini. Haya magari haya yamepitia bandarini. Mafuta yamepitia bandarini. Haya yamepitia bandarini. Kila kitu kinachotoka nje ya nchi hii kimepitia bandarini. Na kila kitu kinachotoka nchi hii kwenda nje, vinavyobebwa na ndege vidogo, vingine vyote vinapitia bandarini. Na kila vikipitia bandarini vinaacha hela. Bandari zetu zinapitisha mizigo ya Uganda, Rwanda, Burundi, Kongo, Zambia, Malawi, nchi sita ambazo hazina bandari zao. Malori yanakwenda hivi, yanaacha mzigo bandarini, yanaacha na hela bandarini. Yanayochukua mzigo bandarini yanakwenda hivi, yanaacha hela bandarini. Nchi sita. Na kila kitu tunachotumia humu kinachotoka nje kinapita bandarini, kinaacha hela. Ni biashara yenye faida kubwa. Unawakabidhi hawa wageni bandari zetu kwa muda usiokuwa na ukomo. Faida yetu ni nini? Tuambie wewe rais. Wasitubabaishe na hoja ya kidini, ni hoja ya hovyo. Mnanielewa ndugu zangu? Sasa baada ya yote haya niliyoyasema, hebu fikirie, nataka mfikirie majanga ya dhahabu, majanga ya pamba, majanga ya mpunga, majanga ya mashule yetu, majanga ya hospitalini, majanga ya mahakamani na polisi. Nchi hii majanga ya wananchi. Wananchi tunateseka kila mahali. Mnafikiri. Na sasa wamechukua na bandari, wamegawa na bandari, wanagawa ardhi. Huyu mama anauza ardhi zetu. Inatisha, inatisha. Ameingia mkataba mwingine na Waarabu hao hao. Eti Waarabu wanatusaidia sisi kutunza misitu yetu, hifadhi zote za taifa, hekta milioni 8. Tunasaidiwa kutunza na Waarabu wasiokuwa na msitu hata mmoja, kwa sababu ni jangwa. Mnafikiri kuna biashara gani inaendelea hapo? Watu wanafukuzwa kwenye maeneo ya hifadhi. Ukienda Meatu, Kisesa, Itilima, Bariadi, Bunda, Tarime, Serengeti, ni kilio kitupu. Ukienda Umasaini, Ngorongoro, Loliondo, Longido, Mkomazi, Tanga. Ukienda huku magharibi, huko Katavi, Kigoma, Tabora, Bukombe hapa, Mbarali, Mbeya, watu wanafukuzwa kwa sababu ya hifadhi kwa mamilioni ili wageni wagawiwe. Kuna Marekani anasema, tajiri mmoja wa Kimarekani anasema amepewa ekari milioni 6 kwenye hifadhi za Tanzania. Amezipewa na nani? Huyu mama tusipomuondoa na CCM yake tumekwisha. Tuna muda mfupi sana. Tuna mwaka ujao kwenye vijiji na mwaka unaofuata uchaguzi mkuu. Tuamue kumalizana na CCM na kumalizana na Samia. Nyie mnaonaje watu wa Kasama? Nyie mnaonaje? Tusipowaweza kwenye hii miaka miwili iliyobaki, tumekwisha. Watauza kila kitu. Huyu anataka auze kila kitu. Na akishauza kila kitu, mnafikiri nyie mtakuwa wapi kama sio kuuzwa na sisi wenyewe? Tuna miaka miwili tu ya kumalizana nao. Kwa hiyo jukumu letu ni hilo. Tujipange. Tafuteni watu watakaogombea halmashauri za vijiji vyenu, watakaogombea wenye viti wa vitongoji vyenu, watakaogombea wenye viti wa mitaa na vijiji, ili mwaka ujao tumalizane nao huku chini. Tusipowamaliza chini, huko juu itakuwa ngumu. Tukiwamaliza huku chini, hawana pa kwenda, watabaki mapolisi hawa na sio wengi. Wizi wa kura wa 2020 walikuwa naiba mapolisi nchi nzima, walimu, nini, chafu mtupu. Na tujipange kwa 2025, tutafute watu watakao kuwa madiwani, tutafute watu watakao kuwa wabunge, watu sahihi, watu wasafi. Tusije tukachukua watu kutoka kwenye majalala ya CCM. Na tujiandae kwa urais vile vile. Sawa sawa. Muda ni mfupi sana. Muda uliobaki ni mfupi sana. Tuutumie vizuri. Na mimi nawaomba wale ambao sio wanachama bado, jiungeni na Chadema. Hii habari CUF wanaizungumza, ACT wanaizungumza, chama gani kinaizungumza habari ya aina hii? Ni Chadema peke yake. Kama ni sisi peke yetu, nyie habari hii mnaionaje? Kama iko vema, kwa nini msijiunge na Chadema?